Mkanda pingu zinakamata. Nikamwambia nafikiri bora uniue, sistahili fedheha ya aina hii. Askari mmoja akaona, nafikiri wa mkoani, akasema Lema arudi kwenye gari, anaenda Dar es Salaam. Ziaka mbaya. Unataka nivuliwe unipulizie spray? Wanawake wengine wakivua wapulizie spray. Mimi na mke naye ana mume, fedhea. Haya ni mambo ya aibu kusema hadharani, yanakuwa na thawabu kwa sababu tunawatia moyo kwamba tunapowaambia tunawapigania, hatuwaambii kwa sababu tunataka kura. Mimi ni mwaka ngapi siko bungeni, lakini nitaendelea kusema mpaka siku nitakapokufa. Hali ni mbaya. Sasa CCM mimi nataka kuwasaidia, siwapendi, lakini nikiona mnaonewa najikuta siwachukii. Nikiwa pale polisi Oyster Bay, Oyster Bay polisi, akaja deputy za DCO wa kanda ile ya Pwani Dar es Salaam, anaitwa George. Mimi nimekaa ofisi ya RCO na wenzangu, tumeambiwa kuna watu wanakuja kuwahoji. Nikasema sawa. Nafika pale, deputy DCO akawa anaongea na simu, anasema hivi, Mheshimiwa Papa Lema ndo tunamhoji, amesema waliochochea maandamano ni CCM waliokatwa majina, mbona hamwakamati hao? Nikasema George, unani, ya ndo namuona anaingia mlangoni, nasikia anasema Lema anasema, namuona hivi. Nikamwambia George, akanifanyia, akanikonyeza, kaa kimya, akanikonyeza. Maana yake nini? Kwenye ripoti ya tume nimesikia kwamba wengine waliosababisha maandamano ni wale waliokatwa majina. Maana yake kuna watu wanatafutwa waunganishwe na wapinzani wapigwe kitanzi. Akanikonyeza, nikasema hapana. Wakili akasema subiri. Akasema Lema anasemaje? Akasema Lema anasema mbona mwakamati CCM, na wakati CCM na wenyewe waliokatwa majina ndio wamechochea maandamano. Mimi nasikia namuona anaongea Lema sijahojiwa, ndio nasubiri watu wanioji. Anasema kama wameshamaliza kunioji na nimeshasaini karatasi. Nikamwambia George hapana, akanifanyia yaani maana yake subiri tuingize kingi na hawa kijana. Hatari yake nini? Ukikuta hata CCM anapangiwa uovu, hata kama chama chao kimekutesa miaka yote, usikubali kufumba macho, sema, utapata baraka za Mungu. Sema, sema. Sasa leo hii mikutano imefunguliwa, hawataki tuongee ya mambo. Mwenyekiti wetu bado yuko ndani zaidi ya mwaka.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.